Pona. Lakini si kweli. Ni lugha, namna ya kumvuta mtu. Akifika pale atatoa pesa akaondoka, shauri yake huko huko. Hawezi kurudi tena akamwambia bwana, ile dawa ulionipa mwenzio sijapona. Haiwezekani. Harudi tena, huwa harudi. Hiyo ni hasara kwake. Lakini mganga anachojali amechukua pesa. Anatumia lugha swala apate pesa. Ndivyo walivyo waganga wa kienyeji.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kuna vitu gani hauwezi kuvisahau ulivyokuwa unaviona kule kwa mganga kienyeji? Yaani vya kutisha au vitu ambavyo vilishtua nafsi yako, ambavyo ni unaelezea jamii ili watu waepukane. Wengine wamekosa kazi, wanataka kuwa madundami, wengine wanalisishwa uchawi, uganga. Sasa ni vitu gani ambavyo kweli huwezi kusahau ukikumbuka? Ndiyo, karibu mtumishi wa Mungu.
Kwa kweli mimi vitu ambavyo ninavikumbuka ambavyo ni vibaya sana nilivyoviona, mganga yule wakati fulani alikuwa ananisimulia kwamba hapa hatuna hela. Sasa tukitaka tupate hela lazima tufanye maarifa ili namna ya kuwavuta watu. Watakuja hapa watu kwa namna, kwa magonjwa aina mbalimbali. Atafanya manuizio kwenye njia panda, kwenye njia panda. Yale manuizio yeye anazijua nyimbo atakazoimba pale, na ataweka dawa pale. Utaona watu wanavyojaa, wanavyomiminika kwa yule mganga. Na akishakuwa na pesa tayari anafanya shughuli zake binafsi. Siku hiyo hamna kusafiri wala kufanya chochote. Lakini akiishiwa pesa anaenda kufanya manuizio, watu wanaenda kujaa kwake, watajaa pesa nyingi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho nimeona watu wanachezewa. Yaani watu wanadamu wanachezewa wao bila kujua. Wanaowachezea ni hawa waganga kienyeji, wanawachezea sana katika ulimwengu wa roho. Wanawachezea sana wao bila kujua. Yaani haya magonjwa shetani anawatupia watu kwa siri wao bila kujua. Yaani kazi ya kutupa magonjwa ni ya shetani. Shetani, hata waganga wenyewe wamewekwa ni maajenti wa shetani kabisa. Wanafanya kazi, wanaye mkubwa wao ni shetani. Anawaambia fanyeni hivi, yatakuwa hivi. Na inakuwa hivi kweli. Yanatokea hayo mambo, mambo hayo mimi yaliniuma sana. Ninapoona ndugu zangu wengi wanamiminika kwenda kwa waganga wa kienyeji, ninaona huruma sana, inaniuma sana, kwa sababu leo nimejua kweli ya Kristo.
Amen. Barikiwe sana.
Naam.